Ni ziara ya kikazi ya kamati ya bunge ya masuala ya ukimwi ikiongozwa na Mheshimiwa Fatuma Taufik, ambapo kamati hiyo inafika katika mkoa wa Njombe na kupokelewa na mkuu wa mkoa huo Mheshimiwa Marwa Mwita Rubirya. Dhumuni la kamati hiyo ni kuja kujadili kwa kina shughuli za mkoa huo katika kukabiliana na ugonjwa wa ukimwi pamoja na kutembelea taasisi mbalimbali zinazojishughulisha na masuala ya ukimwi. Mara baada ya kupokea taarifa ya hali ya maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa mkoa wa Njombe na kujadiliana na wajumbe wa kamati hiyo, mkuu wa mkoa wa Njombe amesema ipo haja ya kuongeza juhudi katika kuhakikisha mkoa huo unapunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto.
Kuna hoja imezungumzwa kuhusu maambukizi ya VVU na hasa katika lile kundi la 0 mpaka miaka 9. Mheshimiwa mbunge amelizungumza vizuri sana. Kuna uwezekano mkubwa kuwa hawa ambao wameonyeshwa kwenye kundi hili watakuwa wamezaliwa na VVU. Kuna uwezekano mkubwa, ingawaje wengine inawezekana wanaweza kuwa wamepata katika umri wa uchanga. Kwa hiyo, kwa sababu inawezekana kabisa kuzuia maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, unaona kuwa kuna kazi kubwa ambayo haijafanyika hapa kuhakikisha kuwa kundi hili ama wanapungua kabisa au wanaondoka kabisa. Kumbe tukifanya kazi kubwa ya kuzuia maambukizi toka kwa mama kwenda kwa mtoto, kuna uwezekano mkubwa wa kupunguza namba kwenye kundi hili na ikiwezekana kuliondoa kabisa.
Kuhusu hoja ya uhaba wa watumishi katika vituo vya kutolea huduma, Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel alikuwa na haya ya kusema.
Kama ambavyo kwa mwaka huu wanaenda kuajiriwa watumishi 12,746, na watumishi hao wanaenda kuelekezwa zaidi, priority inakwenda kwenye haya maeneo ya pembezoni ambayo kwa kiasi kikubwa watumishi wamekuwa hawapo. Utaona tukishaenda kugusa eneo la utumishi, hata hili swala la kuwepo la vituo 304 lakini zinazotoa huduma 133, maana yake tutaenda kufikia lengo la kuweza kutoa huduma vizuri.
Naye Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Festo Dugange akakazia msisitizo zaidi kwenye suala la lishe kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi.
Katika Ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo tunasimamia masuala ya afya, lishe na ustawi wa jamii, changamoto ya lishe kwa wanaoishi na virusi vya ukimwi bado ipo na bado tunaona tuna kila sababu ya kuendelea kujenga mazingira ya kuboresha lishe. Na hoja hapa si uwepo wa chakula. Mheshimiwa Mwenyekiti, unaweza kuona mikoa mingi kuwepo mkoa wetu wa Njombe, lakini mikoa mingi ambayo inaongoza kwa kasi ya udumavu, lakini ina changamoto za lishe, ni ile mikoa kimsingi ambayo inazalisha kwa wingi vyakula. Kwa hoja inakuja, kwa nini mikoa hii inazalisha vyakula kwa wingi na kwa aina mbalimbali, lakini ndio ambayo inaongoza kwenye tatizo hili la udumavu? Swala hapa ni mlo kamili, kupata elimu na kufahamu mchanganyiko sahihi wa vyakula badala ya kuwa na chakula kimoja kama ni ugali, ugali, ugali na maharage, wakati kuna vyakula vingine vya mchanganyiko. Kinachokosekana hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni uelewa, na sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI tumeendelea kupitia maafisa maendeleo ya jamii katika halmashauri zetu, lakini kupitia waratibu wa ukimwi katika halmashauri na mikoa, tumeweka utaratibu maalum wa kutoa elimu kwa kushirikiana na wadau, na kuna baadhi ya maeneo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeanzisha shughuli mbalimbali za kujiboreshea uzalishaji wa vyakula vyenye lishe kwa wanaoishi na virusi vya ukimwi.
Mara baada ya kujadiliana kwa kina masuala mbalimbali kuhusu ukimwi na kupokea taarifa ya konga ya manispaa ya Njombe mji, mwenyekiti wa kamati hiyo akatoa maelekezo yafuatayo.
Kuna hii konga ya halmashauri ya Njombe, sisi kama kamati ya bunge sasa tunatoa maelekezo kwa sababu kuna changamoto ambazo wamezibainisha mle, pamoja na fursa ambazo mafanikio walionayo, zile changamoto basi katika ngazi ya halmashauri na mkoa muone jinsi gani tunaweza kuwasaidia ili kusudi hizi konga ziweze kufanikisha masuala yake, na sio konga ya halmashauri ya Njombe tu, zile konga zile zote ambazo ziko katika mkoa wa Njombe. Kwa hiyo hayo maelekezo kwa kamati ya bunge, lakini otherwise tutasubiri hayo majibu mengi. Kwa kweli tumefaidika na sisi tutaendelea Na nyinyi, na muwe mna imani kabisa sisi wabunge tuko kwa ajili yenu, na tutahakikisha kwamba swala zima la zile 93 lakini na zile 95 na wengine kwamba sasa hivi tunakwenda tuna malengo ya maendeleo endelevu ya 2030, yale pia lazima tuyafikie ili kusudi watu wetu waishi kwa usalama na amani.
Kamati hiyo pia ilitembelea hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe kujionea hali ya utoaji huduma katika kituo cha tiba na matunzo kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi na kisha kukagua ujenzi unaendelea hospitalini hapo.
Kwa nini sio tunajenga flats ili kusudi kuweza kuaccommodate watu wengi zaidi? Kwa sababu jinsi tunavyokwenda, yani hizi sasa hivi tunajiona tuna maeneo makubwa sawa, lakini with time tunavyoendelea kukua, yani na tunakwenda sisi kwenye uchumi wa kati, itafikia wakati ardhi itakuwa haba. Kwa nini tusifanye utaratibu kwamba tukaanza kufikiria sasa, tukawa tunajenga structures za kwenda juu badala ya kujenga nyumba tano? Kumbe ungeweza ukajenga flat moja wakakaa zaidi ya watu 20 au 30. Ili natamani labda tuanze kulifikiria sasa hivi, tuone in future tunafanya nini.
Mwenyekiti, ni kweli, yani sisi tunalipokea hilo kwa sababu kwanza moja kinachotusumbua ni mentality. Yani kinachotusumbua wala sio shida. Kwa mfano ukiangalia hapa watumishi ambao wako entitled kulipiwa na serikali nyumba ni wachache. Lakini wengi ni watu ambao sio entitled. Maanake kumbe hata National Housing wakija wakijenga flat wana wateja wa uhakika kabisa.
Ndio.
Kwa sababu wakija tu ni watu wa uhakika ambao wanakaa moja kwa moja. Kwa hiyo lakini hata sisi kwenye planning kule inapososiwa sasa hizi fedha, nafikiri ni wazo tunalolichukua na nafikiri tuanze kulichukua, tuwaze kwa scenario hiyo kwamba kuwepo na flat inapopatikana hela na serikali basi itengenezwe flat. Yeah.
Nataka niseme mimi namshukuru sana Rais kwa kuhakikisha wananjombe tunapata hospitali hii kubwa ya rufaa ambayo hakika kwetu inatuondolea safari ya kwenda Dar es Salaam na kwenda mahali pengine. Tulikuwa tunapata shida sana. Sasa ombi letu ni kwamba wenzetu wa MUST hebu wafanye haraka, wakamilishe katika muda uliopangwa ili safari zetu za kutoka nje na kurudi hapa zipungue. Na pia hawa madaktari wetu kwa kweli wanafanya kazi katika hali ngumu ambayo inastahili wapate nyumba haraka pia za kuishi, kwa sababu nyumba tano tu kama anavyosema daktari wetu hazitoshi. Na hawa madaktari hapa wengi, ukiangalia vitengo vilivyopo hapa ni vingi. Nitaka niseme tu hayo, naibu waziri pamoja na kamati, mwenyekiti wetu wa kamati, hebu tuyatazama haya kwa pamoja kuhakikisha kwamba hospitali zetu hizi zinakuwa na facilities pia na madaktari wetu wanapata huduma katika muda mwafaka wa kupata majengo na pia kupata mahali pa kufundishia vijana wetu. Asante.